Ambazo zimemsindikiza hajati mmoja tu kutoka ambaye basi anarejea katika maeneo yake hapa Haneti katika jiji hili la Dodoma. Takriban gari zisizopungua 10 pamoja na aina nyingine za usafiri kama tunavyoona basi zote hizi zikiwa zinamsindikiza mwanamama Hajjat Amina. Kiukweli kabisa na mtazamaji, bila shaka hapa unavyoona shamra shamra hizi si za harusi, si msiba wala si msafara wa kiongozi ama rais kama vile tulivyozoea au waziri mkuu na kadhalika, lakini msafara wote huu unaoona mtazamaji ni msafara ambao basi umekuja kumsindikiza hajati mmoja miongoni mwa wageni wa Allah tabaraka wa taala ambao wamekwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija mwaka huu 2024 na taasisi ya Manasik Hajj wal Umra. Wote hawa unaowaona mtazamaji na gari hizi unazoziona basi zimekuja kumsindikiza ni hajati mmoja tu, hajati mmoja tu kutokea hapa Haneti maeneo ya Dodoma bila shaka. Lakini wakati ambapo gari hizi zinafika hapa, basi hebu ngoja tuzungumze japo kidogo na kiongozi wa msafara huu. Namuona kiongozi wa msafara huu Sheikh Rashid Njuki. Hebu tuzungumze naye kwa mukhtasari japo kidogo kufahamu mawili matatu kutoka kwake, na akiwa anapokelewa na kulakiwa kwa mapenzi, kwa mahaba. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Allahu Akbar. Sheikh Rashid, hebu tu.
Nimepata.
Mshtuko mkubwa sana katika mji wa Madina. Nimetembelea chumba cha mama zangu na baadhi ya mahujaji wengine wanalia. Nikajua nimewakosea sana adabu hawa watu mpaka wanalia katika ardhi tukufu. Baadaye kuja kuambiwa ni furaha, na machozi yale yaliyoteremka katika ardhi tukufu yalikuwa naliliwa mimi. Kwa mapenzi nimekaa nao kwa wema, na hali ya kuwa sasa na wao wanarejea katika miji yao, hali ya kuwa na wenyewe na mapenzi mazito katika miji mitukufu, lakini hakuna namna, siku zimefika, wanalia, wanaiacha miji mitukufu. Wayabki ardhu Makka likhuruji dhuyufi rahman, ardhi ya Makka inalia kwamba wageni wa Mwenyezi Mungu wanatoka. Lini tena yaweza kuwa hawataikanyaga tena ardhi ya Makka? Wanalia tena, yaweza kuwa hawataikanyaga tena ardhi ya Madina, na wanalia huenda ikawa la yashhadu qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wanalia kwa mapenzi kwamba hawataiona tena kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salu ala nabi, salu ala nabi.
Mwenyezi Mungu awalipe watu hawa insha Allah.
Amina ya Rabb,
Yalikuwa ni machozi ya dhati, na hali ya kuwa machozi hayo yakitoka kwa sababu ya kunililia mimi tu.
amin. Allahu akbar.
Siri hiyo ikawa ni ngumu sana kwangu, na sina lolote nilolifanya ila ma wafakani Allah wa yardha, ila aliyo yawafiki Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na mimi sikufanya lian aftakhira lidunya, sikufanya kwa kujifakharisha ili niipate dunia, ila lian yardha rabbi, ila aweze kuniridhia Mola wangu, wali yakuna min mizani hasanati yaumu la yanfau amwali wala auladi, siku ambaye haitonifaa mimi watoto wangu, wala haitonifaa magari yangu, wala haitonifaa chochote ninachokimiliki.
Amin. Allah, Allah, Allah.
Mwenyezi Mungu awalipe mahujaji hawa khairal jazaa wa yujzihimul janna ma'al muttaqin wasalihin washuhada.
Amin, amin, amin ya Rab, amin ya amin ya Rab, amin,
Allahumma ij'al lana hajja hajjan mabrura wa dhanbana dhanban maghfura wa sa'yana sa'yan mashkura wa du'aan du'aan maqbula wa adhin ya rabbi asma'ana bil hajj.
amin, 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 amin,
Allahumma aktub hajjana hajj al-awliya hajj as-salihin hajj al-mukarrabin wal muttaqin innaka ala kulli shay'in qadir.
amin ya Rab, amin, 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 amin ya Rab.
Itoshe kuwa Wasilat Shafi tulioisoma ni kuwaombea watu wote waliotia nia ya haji. Wangapi wametia nia, Mungu akiwaruzuku watakwenda katika nyumba tukufu? Wangapi? Wangapi waliotia nia insha Allah?
Salu ala nabi.
Basi insha Allah Mwenyezi Mungu awafikie insha Allah, na nyote mtakwenda.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Manasik ni taasisi ambayo haijaja kutafuta faida kutoka kwako, imekuja kukuchukua wewe, kukupeleka katika nyumba tukufu ili upate huduma bora, upate huduma nzuri, na ili uwe ni mja unayekwenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa huna madhambi. Kaka yangu Sheikh Jamali alinirudishia majibu akasema, wewe ni mcha Mungu. Nikamwambia kwa nini kaka? Akasema hoteli uliowalaza mahujaji wenzako wamechukua dola 6,500, wewe unachukua dola 5,800, tofauti dola 700. Ni shilingi ngapi tofauti dola 700? Ni 1,900,000 karibu na 900,000 tofauti.
Siku atupunguzia kwa kufanya dola 5,200.
Na hawa kwa sababu ni imamu wa msikiti nikachukua dola 5,200. Angalia ilivyo, na taasisi ikamuongezea imamu dola 300 ili aweze kwenda kuhiji, na aliporudi hivi alivyorudi awe ni kigezo, Awe ni sehemu ya kuwatangazia waumini kwa kuona. Mimi nimeenda Muzdalifa, nimeiona Muzdalifa. Mimi nimeenda Mina, nimeiona Mina. Itosheke na misafara bado inatungoja, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin.
Hawa watawafanyia dua, na mimi nimeshamaliza, sina tena dua zaidi. Hawa mahujaji watawafanyia dua, kisha mturuhusu sisi kuendelea. Wajazakumullahu khaira insha Allah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi Allahu akbar. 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 Rabbana ati fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata qina adhaban nar. Ee Mwenyezi Mungu, tumekutana hapa viumbe wako kwa upendo na amani, kwa mapenzi ya dini yetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, tuondolee madhambi ambayo tuliyokuwa nayo, waondolee watoto wetu madhambi waliokuwa nayo, na wajukuu zetu waondolee madhambi ambayo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, tufungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu utujalie kwa ajili ya nguzo ya hija ya Rabbil Alamin. Naamini kwa watu wote watakaojaliwa wenye kuweka nia, basi inshallah hija itakuwa ni rahisi, wala hija sio ngumu, wala hija sio ina kikwazo kigumu. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya heri. Mwenyezi Mungu atujalie na watoto wetu awajalie. Dhambi tupunguziwe ya Rabbil Alamina, kwa baraka zako na utukufu wako ya Rabbil Alamina. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika njia iliyonyoka. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie riziki. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie pesa. Ya Rabbi, hakika pesa ndio inasababisha watu wengi waende Maka. Ya Rabbi, kule hapafai kwenda kwa mguu. Ya Rabbi, kule unaenda kwa pesa, utoe nauli ndio ufike Maka. Ya Rabbi, tunakuomba utupatie riziki. Ya Rabbi, kama ni wakulima wape riziki, wape mavuno mengi. Ya Rabbi, kama ni mfanyabiashara, Ya Rabbi mpe pesa nyingi ya Rabbi alamin. Ya Rabbi, kama ni mfanyakazi, Ya Rabbi apate kipato kikubwa ya Rabbi alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naomba kabla sijaomba dua yangu niwashukuruni. Niwashukuruni nyote kwa nia zenu, kuacha mambo yenu na kuja kutusikiliza sisi. Hakika hakuna kitu bora, Mungu atawalipa kwa nia hiyo. Sikufikiri katika maisha yangu nitakuja kuwa mtu nasimamiwa na watu wengi kiasi hichi. Mungu atawalipa inshallah. Kila mwenye nia yake Mungu amlipe inshallah. Nawashukuruni sana wazee wangu, endeleeni na moyo huo. Hakika msione mmepoteza kwenye hili. Hili jambo ni la kheri, la kheri kubwa mno. Kila mtu atie nia, amuombe Mwenyezi Mungu ampeleke Maka. Hela sio kigezo cha kwenda Maka, wala uwezo sio kupewa na mtu, sio wewe. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu kwa namna yako unayojua, nifikishe Maka, atakufikisha. Mimi nikiwaambia nimekwenda Maka, anayejua Allah. Nilitafuta nafasi mwaka 2010 nikapewa na ofa za Gaddafi kama mnakumbuka, lakini wakatokea wajanja wakatuzulumu, sikuenda mimi. Akaingia Kikwete madarakani, akasikia wale tuliozulumiwa, akaamrisha tuende, lakini na yenyewe sikuenda. Nikaadhimia Mwenyezi Mungu, kama nia yangu ni kwenda haji, basi nijalie nipate hela ya kwangu.
itakayokuwa riziki yangu ya halali ili nipeleke Maka. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, niliongeza jitihada hizo na kupenda kama anavyosema shekhe, ukiipenda haji unaipata. Nilimuomba Mwenyezi Mungu na shekhe, kuna shekhe wangu alinifundisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitahidi sana umuombe Mwenyezi Mungu, kama una nia kwenda haji utakwenda. Basi nilisimama kwa taratibu alizoniruzuku Allah na nikapata. Mimi nimeondoka na kwenda haji, hamna mtu anayejua hata huyu. Mpaka siku naondoka mimi watu hawana habari kama nakwenda haji. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, huyu bwana alivyoniambia, nikamwambia wewe niandike, mimi mwaka huu nitakwenda haji. Namwambia vile sina hata shilingi 10. Nikamwambia chochote kiasi nitakachokipata ndio itakuwa sababu ya kunipeleka haji. Lakini kweli akaniitikia na akanikubalia. Na akaniambia lete vile vielelezo vyako, kwa sababu tayari ni passport nilikuwa naye. Nikampelekea pasipoti, nampelekea pasipoti na iskani inatolewa. Mimi bado sina hela. Mpaka siku 3 kabla ya safari mimi ndo napata hela. Namwambia Sheikh Njuki, bwana, nimepata bahati, nimepata kwa njia alizoniruzuku Allah, na ni hela zangu, nimeuza kitu changu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na mimi nikafanya haji. Na kweli nimekwenda haji, na hakuna safari bora niliowahi kuiona katika mwanadamu kama safari ya haji. Hebu ashumu wewe, leo hii tumekaa hapa, Mama Samia apige simu kwamba nyinyi mliokusanyika hapo Himiti, kesho wote na wahitaji Ikulu. Sijui tutakimbia kwa mbio gani. Kuna watu wataondoka usiku huu huu kama na baskeli kama na miguu. Kwa nini wanamuwai Mama Samia? Lakini angalia, sisi tumeitwa na Allah, anasema mahujaji wote ni wageni wangu mimi. Mimi ndo nitakayewakirimu, na kila nitakayemkirimu. Mashehe, mji wa Maka una maajabu. Moja ya maajabu, unaweza ukakaa wewe siku zote za haji, utakula utalala bure bila kutoa hata shilingi 10 yako. Moja ya ajabu kitu kingine ni kuna joto kali mno. Wazee nikiwaambia kuna joto, ni kuna joto kali. Mimi nilikuwa namhofia huyu mzee, namkataza. Namwambia mzee usitoke. Asa sana mimi nataka nikafanya na nini, nikafanya tawafu. Naambia mzee joto ni kali. Wote sisi tuliumwa kwa sababu ya joto, lakini Allah alituruzuku kwa nia yetu njema na maelekezo ya viongozi wetu, tumeifanya hija yetu nzuri. Leo mmekuja mmetupokea. Inshallah kwa baraka za mapokezi yenu Mungu awalipeni na nyie awapelekeni. Kila mwenye kusudio lake Mungu ampe. Kila mwenye hitajio lake Mungu amlipe. Kila mwenye kuugua basi Mungu amuondolee maradhi. Mwenye matatizo kwenye familia yake Mungu amuondolee. Mwenye matatizo na ndugu zake wasameheane. Tawapeni kisa cha mambo ya ajabu ya Alkaaba. Mimi nilikuwa kila nikikaa Alkaaba hivi, wale wote kama mwanadamu, kuna watu wamenikera. Lakini kila nikitaka kuwaombea dua watu wale wazuri, wanakuja watu wabaya. Wale wote walioniudhi mimi ndo wanakuja. Sasa nikitaka kuacha na waombee. Mwisho nikasema jamani, watu wote walionikosea mimi nimewasamehe, na Mwenyezi Mungu wahurumie, wape mambo yao, wafanikishie maisha yao. Moja ya maajabu Alkaaba. Baadaye ndo wanakuja watu wazuri, inshallah na nyie muende, mtaenda kujionea maajabu mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuru kwa mapokezi yenu, hamjapoteza. Mungu atawalipa kila mlilokiacha, Mungu awalipeni inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal mauti wa adhabal qabri wa adhabal faqri wa adhabal faqri wa adhabal faqri wa adhab yawm al qiyamah. Mwenyezi Mungu anakuomba tukubalie dua yetu, tia rehma na baraka ya Rabbil Alamin. Wale ambao wazito kwenda kwa hiji Maka ya Rabbil Alamin, wape wepesi ya Rabbil Alamin. Kila mmoja utamuuliza miaka yake, atataja miaka 60 70, miaka iliyobaki hakuna mmoja anajua. Kwa hiyo kila mmoja anajua rasilimali iliyopewa na Mwenyezi Mungu, tuitumie kabla ya ghafla itajifika. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu salatu mutalazimain.
Allahumma inna nas'aluka min kulli husnil khatima. Allahumma ikshifna al-bala ma na'lam ma la na'lam wa anta bi'alam. Allahumma inna nas'aluka min kulli hal. Mwenyezi Mungu awepe watu wa hii sehemu gani panaitwa Aneti, awape thawabu kwa subira waliotusubiri kwa ajili yetu sisi, na wote waliotoka Babati na sehemu nyingine awapa thawabu. Wamekubali kupoteza muda wao, Mwenyezi Mungu walipe, sisi hatuna uwezo kuwalipa. Mwenyezi Mungu mjalie haja zetu iwe ni mfano kwa wengine, mwakani waongezeke katika mji huu wa Aneti. Isitoshe kina mama, wanaume ndio arrijal qawamuna ala nisai, na wanaume waongezeke zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kwa kifupi, haya tunayoongea Mwenyezi Mungu, hiyo ni wakati mwafaka, sio tunaongea ma taquluna ma tafaluna, itakuwa habaa manthura. Waislamu tuliofika hapa, naomba mzingatie, na ukizingatia Mwenyezi Mungu anakupa nia, inal amali biniyati muqtarna bi fi'li. Kwa haya machache, na bado tuna safari ndefu, bado tutarudi, tutamtumia Sheikh Rashid na wengine, bado tuna wasaa kuelezea msikitini. Kwa hiyo tumeheshimu, bado wanatusubiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupeleke salama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwa mapokezi ambayo tumeyafanya. Ndugu zetu wametushukuru sana, lakini tuwaambie jazakumullahu khaira. Sisi tumefurahi zaidi na tumeshukuru zaidi. Mwisho kabisa, nikiwa imam, nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao walikuwa hapa tangu jana, tangu asubuhi kukaa na kutungojea. Safari ya mahaji ndivyo ilivyo, kila mahala inakwenda watu wanahitaji, kila mahala inakwenda watu wanahitaji. Hatimaye tumeingia muda ambao tumeingia na tumewakuta mpo, hatujui mlichoka, mmetuvumilia. Mwenyezi Mungu awalipeni kheri nyingi mno. Hivi sasa shughuli yetu ya hapa imemalizika. Tunawaomba shemeji yetu Baba Waridi utangulie na wageni hawa wote waliotoka safari waingie ndani kule, kuna jambo kidogo, kisha baada ya hapo tutaruhusu msafara uweze kuondoka. Na sisi wengine ambao wamebakia, ambao hawakutoa mkono kwa hajat, upande wa kina mama yuko hapo, tulisimamisha zoezi kidogo kwa ajili ya shughuli iende, na hivi imemalizika, mnaweza mkaendelea baada ya kuweza kumalika mambo ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nataka niwape raha watu wa Aneti, mko tayari? Msiondoke kwenye hii ardhi hapa baada ya sisi kutoka. Sisi tunaenda kula mlichotuandalia, wala tuendi kuficha, tunaenda kula mlichotuandalia. Hatujala toka tumetoka Dar es Salaam. Tumeingia Dar es Salaam kuwapokea saa 4:23 usiku. Tumetoka airport saa 7:30 usiku. Hajati amekuwa Korogwe pale mtaa ambao ni barabara ya Morogoro Road, kutoka saa 7 mpaka saa 9 anatusubiri barabarani ili tuungane msafara mmoja. Toka tumeondoka muda huo mpaka muda tunaingia hapa ni kusimama kila nyumba, na watu wanataka dua na watu wanaishukuru manasik alhajj wal umra, mpaka tunaingia hapa, mpaka inafika mahala watu wanatoa mbuzi ndani ya nyumba zao wanatupatia kwa ajili ya wageni, watu wema wametoka Maka, basi na wao wapate hata kitoweo huko wanakokwenda. Hata muda wa kumchinja tumeshindwa, tunawawahi ndugu zetu kwenda kuwaombea dua. Hili si jambo dogo. Sasa na hapa na hapo, msikimbilie tu kumpa mkono hajati, mtulie hapa, sale isome salatu ala nabi kabla ya jua alijazama. Vijana hawa wameandaa dufu hapa, ipigwe salatu ala nabi hapa. Baada ya kupigwa salatu ala nabi, wasome atri ya kwanza hapa, afu isome atri ya nne hapa, qiyamu msimame hapa, na kisha mumpatie mkono hajat, kina mama wampatie mkono hajat. Na wakibahatika watoto wake, wakibahatika watoto wake wa karibu, basi wale wawili watatu wawakilisha wengine wabusu paji la uso wake, kwa sababu limegusa raudhat min riyadhil janna, moja katika vipande vya peponi. Jambo dogo hilo, wote hatuwezi kuwaruhusu, lakini wachache wawili watawakilisha umma katika mji wetu, mji wa Haneti. Lakini niseme tena, hawa mnawaona baadhi yao mimi nimekuwa nao, Na watu huwa hawasemi yale ya kwao waliokutana nayo katika umaskini, huwa wanasema yale yaliokuwa na neema. Fa amma bi ni'mati rabbika, simulieni neema. Hawa mabwana mnawaona hapa, yule wa kwanza Ramadhani nimemshuhudia akiwa amevaa kaptula, akiwa amevaa nini, anaenda mnadani kuuza na kununua, analala nyumbani kwetu, analala alfajiri, anatoka anarudi jioni. Leo amekuwa mfanyabiashara, ameweka mia mia, mpaka leo amekwenda na manasiki alhaji wal umra Maka. Huyu Ali huyu katika makuzi yake anakuwa anauza mtumba barabarani, anakuwa namuona anahangaika, anakwenda anahangaika mpaka imefika magari, anauza magari, anauza saa, anauza. Alivyoingia kwenye ibada ya kuuza kanzu, ya kuuza nini? Mara ya mwisho ananiletea kanzu mimi nyumbani, kanzu ananiletea nyumbani, haijazidi siku 40 anakwenda kuonana na Nabii Muhammad. Kanzu akaniletea, akaniambia Sheikh Jamali, nauza kanzu hii. Akaniletea na suti ya aina mbili. Nikamwambia haya suti utaleta siku nyingine, lakini kwanza anachukua kanzu. Leo amekwenda kuonana na Nabii Muhammad. Sheikh Rajabu Mtengule amekuwa akiwa anatega ndege, anauza ndege. Hizi ndege mnazoona ndege hizi, alikuwa anakamata ndege anauza, alikuwa akiuza nyanya. Sasa mpaka leo yuko bostani analima, anauza nyanya. Lakini alitokea mtu mmoja tu anaitwa Jibril kutoka hapa mbele hapa katika maeneo hapa mbele, akitokea hapa hapa Chemba, akija kwetu kule ni mwalimu wa kufundisha. Akasema naomba nimpele mwalimu huyu Sheikh Rajabu Mtengule mwaka huu aende Maka. Mimi nikiwa mhasibu wa msikiti nikasema mwaka huu anakwenda Maka. Amekwenda kwa fedha za msikiti. Fedha za nini? Sio za mfadhili, fedha za msikiti. Tumejitambua, tumeacha mazoea, tumebadilika. Kwa nani? Kwa kauli ya Mufti wa Tanzania. Na kisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anasema kazi iendelee, wekeni fedha kidogo kidogo katika misikiti yenu. Watu 25 wakiweka shilingi 200 200 kila swala moja watapata shilingi 5,000 katika kila swala, na kila baada ya swala watakusanya fedha kwa sala tano shilingi 25,000. Kwa mwaka mmoja watakusanya milioni 9. Watakusanya milioni ngapi? Swala ala nabi. Tuelekee kwenye chakula na kisha baada ya hapo msiache kuendelea na ibada ya salatu ala nabi. Asanteni sana.
Na mtazamaji, basi alikuwa ni maelezo mafupi hayo ambayo tumepata kutoka kwa wenyeji wetu, lakini aliyetufanya tukafika hapa leo ama tukatoka kutoka Dar es Salaam, wengine tumetoka Zanzibar kabisa, alikuwa ni Hajjat Amina bila shaka. Lakini kwanza kabisa nizungumze naye kwa mukhtasari kabla sijawaachia wengine wakaja wakachukua hizi baraka inshallah. Mamangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mapokezi umeonaje mpaka sasa hivi?
Mapokezi mpaka sasa hivi, yani nashukuru ndugu zangu wa Haneti na wa nje ya Haneti, kila mtu aliyefika hapa, wallahi moyo wangu umefarijika na sikutegemea kwamba naweza nikakutana na umati wa Muhammad kama huu, lakini Mwenyezi Mungu kaleta rehema zake. Kwa kweli namshukuru Allah na washukuru ndugu zangu wote kwa pamoja, na nawaombea dua kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu. Mwenyezi Mungu atujalie chochote tutakachobahatika nacho, basi iwe ni njia ya kwenda kuitafuta hija ya Rabbil Alamina. Mimi sina cha kuwalipa isipokuwa Allah ndio atawalipa. Mwenyezi Mungu utawapunguzia, utatutolea madhambi yetu ya Rabbil Alamin, ili tuwe na madhambi machache. We ambaye unayejua, ambaye utakaye turudhuku ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu tujalie. Vijana wangu, vijana wa Manaski, nawashukuru sana. Uwezekano vijana wa Manaski walituahidi kwamba wamama tutawapelekeni na tutawafanyia yote yale mazuri ambayo yanayotakikana, na tumefanyiwa, tumeenda na tumerudi, tumehakiki. Kijana huyu Rashidi Njuki ambaye ni mkurugenzi wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, amtolee madhaifu yote yaliyokuwepo. Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja, azidi kupeleka watu wema ili wakapate neema ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kupitia upande wake yeye.
Tumepata taarifa kwamba wakati mkiwa ima Maka au Madina mlikaa chumbani mkawa mnalia. Hebu tuhadisieni ilikuwaje mpaka ikafikia hali hiyo?
Aha, kwa kweli tulikuwa tumekaa baadhi wa kina mama tulisikitika sana. Kuna sehemu ambazo alifanyiwa vibaya. Kuna sehemu ambayo wenzake walikuwa wanamzunguka zunguka, anamzunguka Njuki. Baada ya kusikia hivyo tukasema kijana mzuri huyu ya Rabbil Alamina leo hapana, ilikuwa ni vile kule kuna ni hii ule ushirikiano wao ambao waliokuwa wameshirikiana, baadaye wakaja wakaporomoka.
Nataka kumfanyia ubaya au?
Baada ya kusikia kuna mmoja wake ameporomoka, sisi tulisikitika sana na tulilia wakina mama kwa kumwombea huyu kijana wetu, Mwenyezi Mungu amfanyie kila laheri na mnyanyue daraja.
Inshallah, nikushukuru sana mamangu. Dada, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi. Naitwa Asha Athmani Adan.
Ni nani wewe kwa mama?
Mimi ni binti wake mkubwa. Naam.
Una lipi la kuambia Manasik baada ya kuondoka na mama na kurejea na yale ambayo ameahidi, alhamdulillah yamepatikana na mpaka sasa hivi amerejea salama?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tunashukuru pia Manaski, tunashukuru na wote waliokuwepo pembeni ya Manaski. Sisi mama yetu wakati anaondoka hakuwa na hali nzuri sana kiafya, tulikuwa na hofu, tulikuwa na shaka, na tukasema, tukaongea na Sheikh Njuki akatuambia tunapokwenda kule msio na hofu, tutamsimamia mama, tutamwangalia. Tukijaribu kuwasiliana naye kwa kweli alitupa matumaini, na tulipokuwa tukiongea na mama alitupa ukweli, akasema niko vizuri sana na wananisimamia kama watoto wangu na inawezekana zaidi ya watoto wangu. Kwa hiyo kwanza tunashukuru Manaski na tunawashukuru Waislamu wote waliomshika mkono mzazi wetu.
Nikushukuru pia. Ukhti, asalamu alaykum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kuna lipi la kuiambia Manasik kama mtoto wa bibi Mama Njoroge?
Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana, bi mkubwa akarudi salama na taasisi na mkurugenzi wake kamsafirisha salama pamoja na Mwenyezi Mungu, na akamsimamia ibada yake kamaliza salama, na hatua ya kwanza mpaka ya mwisho kamaliza salama hatua yake iliyokuwa imempeleka, ibada yake iliyokuwa imempeleka. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha salama na tumempokea salama. Tunaishukuru Manaski, mkurugenzi kwa kweli kamsimamia sana. Na si bi mkubwa wetu aliondoka, hali ilikuwa ni mbaya, tulikuwa tuna wasiwasi ni mbovu wa presha, lakini alitupa ahadi mzazi, si tutamsimamia na kienda viwanja vitukufu vya Mwenyezi Mungu hali itakuwa nzuri, tuweni hofu. Na kweli hali ilikuwa ni nzuri na tunamshukuru Allah.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya maelezo ambayo tumeyapata kutoka hapa katika kijiji cha Haneti ambapo tumefika hapa. Lengo kubwa lililotuleta hapa ni moja tu ndugu zanguni, ikiwa ni kumleta Bi Hajjat Amina ama maarufu Mama Njoroge, na walillahi alhamdu tumepokelewa mapokezi ya heshima kubwa mno katika maeneo haya. Ye mwenyewe anasema kwamba hakutarajia, wallahi, machozi yamewatoka yenye kuwatoka, yamewalengalenga yenye kuwalengalenga, lakini yote haya basi huyu alikuwa ni mgeni wa Allah tabaraka wa taala, na alhamdulillah Manasiki vile vile imeweka nguvu yake na kuona kwamba kuna umuhimu wa kutoka na hawa mahujaji, japo imerudi muda mdhiki, wamechoka wakurugenzi pamoja na mahaji lakini na mahujaji, lakini waliyafanya hayo yote kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Mimi sina la ziada, naitwa Ridhwani Sharif, lakini nyuma ya kamera yupo Arkas. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.